Jumla ya miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 14 imefanyiwa ukaguzi na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya kwa kipindi cha miezi miwili ya kuanzia mwezi Aprili na Juni mwaka 2019. Katika taarifa yake kwa waandishi wa habari, mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya Julieth Matech ameitaja miradi hiyo kuwa ni katika sekta ya maji, ujenzi, elimu na afya.
Katika kipindi cha mwezi Aprili 2019 mpaka Juni 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya imeweza kufuatilia matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 18 milioni 586 109,778 na senti 78 katika sekta za maji, ujenzi, elimu, afya ili kujiridhisha iwapo fedha zilizotolewa na serikali zinatumika vizuri kwa wakati na miradi iliyokusudiwa inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa. Katika ufuatiliaji tulibaini kasoro ndogo ndogo zilizoonekana katika hatua ya mipango, usanifu, manunuzi na ujenzi. Tuliweza kushauri kamati za usimamizi wa miradi pamoja na wataalamu wa halmashauri husika jinsi ya kusimamia miradi kulingana na miongozo iliyotolewa ili kuepuka kasoro nyingine kujitokeza, na kuwataka kutambua kuwa utaratibu wa manunuzi kwa njia ya force account haumaanishi miradi itekelezwe kiholela. Mbali na kushauri wataalamu hao, tuliwaelimisha wajumbe wa kamati za miradi namna bora ya kusimamia miradi ya maendeleo na kuhakikisha kuwa wanatambua wajibu wao na kusimamia majukumu yao bila kuyumbishwa, kwa kuzingatia shauri wanazopewa na wataalamu na kujiepusha na vitendo vya rushwa. Aidha, TAKUKURU Mbeya kwa kipindi husika ilifanya udhibiti kwa kufanya uchambuzi wa mifumo mitatu katika idara ya maji, biashara na serikali za mitaa. Lengo lilikuwa ni kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora za kuondokana nayo na lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa. Pia tulifanya vikao vinne vya wadau, lengo likiwa ni kujadili mianya ya rushwa iliyobainika na kuweka mikakati ya pamoja ya namna bora ya kuziba. Tulipokea taarifa 6 za utekelezaji wa mianya ya rushwa tuliobaini na kujadiliana na wadau kutoka katika idara ya ujenzi, maendeleo ya jamii na mabaraza ya kata. TAKUKURU pia iliendelea na jukumu la kuelimisha umma kupitia njia mbalimbali, ambapo tuliweza kuwafikia wananchi 19,171 kwa kutoa semina 37 kwa watumishi wa umma 2046 wa taasisi mbalimbali na umma na binafsi. Pia tuliweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa katika shule za sekondari na msingi 151 ambapo tuliwafikia wanachama 13,137. Tuliitisha mikutano ya hadhara 36 ambapo katika mikutano hiyo tuliweza kuwafikia wananchi 2130. Wananchi hao walielimishwa na kukumbushwa wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Pia tulielimisha jamii kupitia maonyesho 8 ambapo wananchi wapatao 1858 waliweza kuelimishwa. Katika kipindi hicho husika, TAKUKURU mkoa wa Mbeya tulipokea jumla ya taarifa 78 za tuhuma za rushwa katika makosa mbalimbali kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri tulipokea taarifa 25, mahakama taarifa 13, sekta binafsi na wafanyabiashara taarifa 13, polisi taarifa 4, idara ya ardhi taarifa 3, vyama vya ushirika taarifa 2, mashirika ya umma taarifa 6, idara ya afya taarifa 2, maliasili taarifa 1 na magereza taarifa 1. Ambapo kati ya taarifa hizo taarifa 48 ziliweza kufanyiwa kazi na kukamilika kwa kutolewa maamuzi mbalimbali kulingana na tuhuma iliyokuwa imepokelewa. Pia tuliweza kufungua kesi mpya 8 mahakamani katika wilaya ya Chunya, Rungwe, Kyela na Mbeya. Katika kipindi cha robo mwaka ijayo kuanzia Julai hadi Septemba 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya tumejipanga kuendelea kuelimisha wananchi, Kufanya uchunguzi na kuwashtaki mahakamani wale wote watakaokutwa na tuhuma za vitendo vya rushwa.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.